Unapoona siku kama na vile unakuja kuelewa kwamba ni kwa sababu ya upendo wake Mwenyezi Mungu, jinsi anavyozidi kuwa wa maana tena sana katika maisha yetu, anazidi kutulinda, anazidi kututunza, anazidi kutuongoza katika nafasi zilizo nzuri, maana hakuna aliye kama yeye. Siku zote atasalia kwa mwema. Yeye ni mwema kila wakati na kila wakati yeye ni mwema, hakuna aliye kama yeye, kila wakati yeye ni mwema. Kwa hivyo popote ulipo pale na kusabai kwa jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Uko vipi? Umeamkaje? Mungu ni mwema, kama unavyosikia tukisema kwamba yeye ni mwema, na bila shaka atatuongoza katika kila njia iliyo nzuri, kila njia iliyo haki. Na anasema vile pia hakuna silaha inayofanywa kinyume na maisha yetu itakayokuja kufaulu, kwa sababu yeye anatutunza, akitulinda, akitutengenezea njia hata pale pasipoonekana na njia. Yes, anasema kwamba the Lord is compassionate and gracious, slow to anger, abounding in love. He will not always accuse, nor he harbor his anger forever. He does not treat us as our sins deserve or repay us according to our iniquities. For as high as the heavens are above the earth, so great is his love for those who fear him. Sema ni Mungu aliye mzuri na mwema tena sana. Sema Mungu wa upendo katika nafasi iliyo nzuri tena zaidi. Yeye ni mwema kila wakati, hakuna aliye kama yeye. Yale anayotenda katika maisha yetu makubwa na makuu tena zaidi. Kwamba vipi Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakutenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo ilivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Sawa sawa. Kwa hivyo nasema Baba ni mwingi wa huruma, mwepesi wa hasira, anazidi kutulinda. Hiyo ni Zaburi 103 kutoka mstari wa 8 kufika 11, kwamba Mungu ni Mungu wa huruma, na kama anavyowahurumia watoto wake ndivyo atakavyowahurumia wale wanaomchao. Yeye hateti siku zote, kwamba si mwingi wa hasira vile. He will not always accuse, nor will he harbor his anger forever. Yeye ni Mungu wa huruma, maana anahurumia, anatenda mazuri na mema katika maisha ya wale wanaomtumaini, kwa maisha ya wale wanaozidi kumtegemea katika maisha haya. Kwa hivyo Baba ni mwingi wa rehema. Mungu wetu, Baba wetu aliye juu mbinguni, ni mwingi wa rehema na anatenda yaliyo makuu na mazuri tena sana katika maisha yetu. Maana katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 anasema kwamba blessed is the one who perseveres under trial, because having stood the test, the person will receive the crown of life that the Lord has promised to those who love him. Sema amebarikiwa mtu huyo yule anayevumilia wakati wa majaribu, maana amesimama majaribu na yeye atapokea taji la uzima ambalo Bwana aliahidi kwa wale wanaomcha. Kwamba Bwana wetu ni mwema na anazidi kuwa mwema na mwema na mwema kila wakati, na kwa hivyo anazidi kubariki wale wanaomcha, anazidi kuleta taji kwa wale ambao wanazidi kufanya nini? Kumcha na kufanya kulingana na vile anavyosema. Asema, when tempted no one should say God is tempting me, for God cannot be tempted by evil, nor does he tempt anyone, but each person is tempted when they are dragged away by their own evil desire and enticed. Kwamba sisi saa zingine tunasema, oh, Mungu kanitia katika majaribuni. Nasema Mungu hawezi kujaribiwa.
Kwa hivyo Mungu hawezi kuweka katika majaribu. Anasema ni wewe peke yako ambaye unajitia majaribuni kwa mambo yako ya kibinafsi, mambo yako ya vile ambavyo wewe unajifahamu na kufanya, kwa sababu umeona kwamba ukawezi kufanya kulingana na vile ambavyo unafanya wakati huo. Kwa hivyo yeye ni mwingi wa huruma, yeye ni Mungu wa upendo. Kwa hivyo hawezi kufanya kile kinaitwa kutujaribu hata kidogo, maana yeye ni Mungu anayetupenda. God is love. For God so loved the world that he sent his only son, Jesus Christ, to die for our sins. Akamtuma Yesu mwanawe wa pekee ili kwamba aje kutufilia dhambi zetu pale msalabani, na ikafanyika vile ili sisi tupate kusamehewa dhambi zetu na tupate kukombolewa. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa rehema, Mungu wa neema, Mungu wa huruma, haoni hasira upesi, ni Mungu wa fadhili, aliye mwingi wa fadhili. Sawa sawa, anasema kwamba hateti siku zote wala hatashika hasira yake milele, ya kwamba neither will he keep his anger forever and he does not always chide. Ya hateti siku zote, yani yeye ni Mungu anayezidi kutenda mema na mazuri katika maisha yetu. Kwa hivyo popote ulipo pale, tunampa tegemeo. Yeye ndiye tegemeo letu, anayetulinda, anayetuhifadhi, anayezidi kuwa pamoja nasi katika hatua tunazozipiga, maana hakuna Mungu mwingine anayetuvukisha milima na bonde kama vile Mungu wetu anavyofanya katika maisha yetu kila wakati. Kwa hivyo sisi tunamtegemea, maana yeye ni Mungu asiyeshindwa, yeye ni Mungu anayetupenda, yeye ni Mungu anayezidi kutuongoza katika hatua zilizo nzuri na nzuri tena zaidi katika maisha yetu. Kwa hivyo tumtegemee kila wakati ili kwamba akazidi kutuongoza katika njia za haki, akatuhesabie haki katika maisha yetu. Sisi tutazidi kusema yeye ni mwema, kwa kuwa wema wake unadhihirika na kuonekana katika maisha yetu. Kila wakati anatulinda, kila wakati anatutunza, kila wakati anazidi kuwa pamoja nasi, maana yeye ni Mungu aliye mkuu na mkuu tena zaidi. Kwa hivyo tuamini na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa kibali chako asubuhi ya leo. Uzima umetupa, umezidi kutuhifadhi. Neno lako ni ndio na amina. Unayotenda katika maisha yetu hakuna yeyote yule anayeweza kutenda. Asante kwa kuwa wewe si mwepesi wa hasira. Wewe ni Mungu ambaye umejawa rehema na nehema. Unaposema ndio, hakuna wa kupinga. Unaposema ndio, hakuna atakayeharibu mipango ambayo umetupangia sisi katika maisha yetu. Maana wewe ni Mungu wa huruma, wewe ni Mungu wa neema, wewe ni Mungu wa uzima. Tenda jambo jipya katika maisha yetu, maana ya kale yamepita, tazama mapya yanakuja. Wewe ni Mungu unayeonekana, Mungu unayetenda, Mungu unayezidi kuinuka katika maisha yetu. Jina lako lizidi kutukuzwa, wema wako ukazidi kuonekana, maana unastahili. Asante kwa sababu ya siku ya leo, nuru imeinuka katika maisha yetu, ili kwamba tukaone kwamba Mfalme unatupenda na unatulinda na unatuenzi katika maisha haya. Wacha neno lako likaweze kutuongoza katika kila safari ambayo tunaipiga. Kwa chochote tunachoshiriki, wacha kazi yako ikaweze kuonekana, uwepo wako ukazidi kushuka, ukaweze kwenda nasi, maana Mfalme unastahili sifa, hakuna aliye kama wewe. Ni Mungu unayetenda tena na tena. Na kabidhi wagonjwa wote asubuhi ya leo mikononi mwako, ili Mfalme ukaweze kuwagusa, ukaweze kuwalinda, ukaweze kuwaponya na maradhi wanayougua asubuhi ya leo, maana wewe ni Mungu mponyaji, kama ulivyomponya mwanamke yule aliyotokwa damu miaka 12, Bartimayo mwana wa Timayo akapata kuponwa. Hivyo ndivyo Mfalme tunavyokimbilia, ukiuliza tunasema tunataka kupona. Asante kwa kuwa unatenda, asante kwa kuwa unazidi kuwa nasi. Kila mmoja anayesikiliza asubuhi ya leo, kamkabidhi na mfunike na damu yako takatifu, kwamba hakuna silaha inayopangwa kinyume na maisha yake itakayofaulu. Katika damu ya Yesu Kristo, kupitia jina la Yesu Kristo, tunakataa na kupinga kila aina ya uovu inayopangwa katika maisha ya wanadamu wako, ili kufanya wasije wakakuelewa, waweze kupigwa na kila hali ya uovu. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka uliyotupa ndio tunayotumia kung'oa na kuharibu na kuvunjavunja kila madhabahu Ya giza yanayoleta misukosuko katika maisha yetu hayatapata kunawiri katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi kwa kuwa unatenda. Familia zinazo watoto wanaojiandaa kwa ajili ya mitihani tunawakabidhi mikononi mwako ili kwamba ukaweze kuwahifadhi, ukaweze kuwalinda, ukaweze kutenda tena na tena katika maisha yao, kwamba chochote kinachotokea ili kwamba kisambaratishe concentration ya watoto hawa tunakikataa, tunakivunjavunja katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme kwa kuwa unasimama na kila familia. Wale wanaokosa amani unawapa amani, wale wanaokosa afya unawapa afya, wale wanaokosa uzima Mfalme unazidi kuwapa uzima. Asante kwa kuwa unatenda, asante kwa kuwa hakuna aliye kama wewe. Katika pendo safi la jina lako ninaomba nikiamini, sema amen, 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 amen. Good morning, natumai mzima. Karibu tena sana. Zinasalia dakika 3 kutimia mwendo wa saa 12 asubuhi, majira haya yakiwa ni ya Afrika Mashariki. God bless you, God bless you, God bless you.